My name is Peter Parker. Kabla tujaendelea mbele, ngoja kwanza nikwambie, e bwana, Marvel umetisha sana. SPIDER-MAN: BRAND NEW DAY imetoka rasmi, yani wameitoa alafu imetoka kinoma noma, yani ni bonge la movie kiasi kwamba ni mpaka moja nimekuwa so excited kuangalia hii movie. Kama bado hujaangalia movie ya SPIDER-MAN: BRAND NEW DAY, nadhani utakuwa umekosa vitu vingi sana. E bwana, movie inaanza kwanza na story fulani ya kibabe kabisa ikimuonyesha Peter Parker akiwa katika hali ya upweke, hali fulani ambayo hata yeye mwenyewe hafurahii, lakini kutokana na ile swala ambalo limemtokea basi inabidi aishi hivyo. E bwana, movie ya SPIDER-MAN: BRAND NEW DAY kwa kifupi inahusiana na kwamba SPIDER-MAN anajaribu kupambana akiwa peke yake. Hakuna watu kwenye hii dunia inamkumbuka. Yaani SPIDER-MAN hafahamiki tena katika universe yake. Nikisema universe namaanisha dunia au ulimwengu ambao yeye anaishi. Kwa hiyo basi, kwa sababu hiyo, yeye SPIDER-MAN anaendelea kubaki kuwa kama SPIDER-MAN akiendelea kutetea dunia kwa kupambana na watu tofauti tofauti, lakini katika hii dunia hakuna mtu anayemkumbuka, hakuna mtu anayemjua. Ukiangalia matukio baadhi ambayo movie ikianza inakuonesha, hata yeye mwenyewe anakuambia kwamba anaishi katika dunia ambayo haimkumbuki kutokana na kile kitu kilichotokea. Yeye amekubaliana na hilo swala, kwa hiyo ataendelea kubaki kuwa kama SPIDER-MAN na akipambana akiwa kama SPIDER-MAN. Kwa hiyo basi hii movie ina upya fulani ndani yake. Mimi nimeiangalia lakini sijaimaliza. Sasa nikipata wakati wa kuimaliza nitakuja kueleza na nyinyi SPIDER-MAN: BRAND NEW DAY ndani inahusiana kitu gani na kitu gani kilichopo. Nitaendelea kuiangalia, nikimaliza nitakuja kuelezea kila kitu. Mchongo unakuwa rahisi sana. Wale ambao wanapenda movies hii isiwakose. Hey, Marvel wametisha sana.